Nimeona umesuluhisha ugomvi wa mdogo wako Shilole na mshikaji wako Babalevo. Jambo zuri sana. Anataka nijue simu ya kwanza ulivyompigia Gigy Money uliongea naye nini?
Nilimwambia tu mdogo wangu kwanza uko wapi? Akaniambia niko nyumbani. Nikamwambia uko nyumbani? Haya, pita hapa Shifudi. Akaja nikamwambia kama unataka kufanya jambo lolote usifanye tena, acha. Acha na hivyo vitu. Wewe ni mtoto wa kike, wewe ni mama, acha nayo mambo. Babalevo mimi namjua. Babalevo ni mtu wa masiala mara nyingi. Kwa hiyo kama huwezi kuyapokea Babalevo itakuwa changamoto. Kwa hivyo nikamwambia achana nao, asijibizane, haina haja ya kujibizana kwa sababu nashukuru Mungu akawa amenielewa, hakuendelea tena kujibu. Yeah, tunajenga kote. Yeah.
Umesikiliza upande wa Gigy Money, umesikiliza upande wa Babalevo. Unahisi yupi ambaye ana makosa?
Asiwezi kujaji, lakini wote ni vijana, tutakaa tutazungumza vizuri, mambo yatakaa vizuri tu. Yeah.
Unaona kama wamevukiana mipaka, wale ni mastaa wakubwa sana kwa sasa hivi.
Ngapi? Hebu njoo kwanza. Hawajakuona mtandaoni muda mrefu.
Ah, nipo.
Say something baby.
Na Romi nimeona pale mnashikiana simu pale, sio tatizo kwenu?
La, sio tatizo. Unyama ni mwingi.
Wanasema kushikiana simu na mpenzi wako au mkeo ni hatari kwa afya yako. Kaa nayo mbali.
Ni maneno yenu. Sijui anyway, wewe unasemaje?
Unajua kushikiana simu sio tatizo. Inategemea tuna mtu unayempa simu. Kwa sababu wewe umeomba simu labda uangalie picha, afu unaingia kwenye vitu vingine, au umeomba simu kwa ajili ya kupiga. Mimi nikiomba mke wangu simu, naomba simu ni shoot video. Unajua nitashoot video nitamrudishia simu yake. Nikiomba labda sikio bwana, naomba nichunguze, basi nitachukua kwa ajili ya kuchunguza. Yaani sababu unayoombea simu ndo ninayoifanya kwa muda huo. Na kwaga sinaga kielele.
Nimeona pia nakushurutisha sana kwenye kupiga picha, umpige picha na ikapozi. Anakulipa kwa sababu hii ni kama career yako unaifanya kwa kupiga picha.
Ah, kwenye hapo malipo hamna.
Ah, nilipe ni mambo ya uongo. Mimi mwenyewe hapa shifuli nakula bure.
Kwa unalipizia hapo.
Shifuli nakula bure. Mambo ya kulipana hapa hamna. Anavyonilipa vinatosha.
So Shilole, watu wameona ni master.
Maliza.
Bado bana.
Ah, yani nimekupa huyo ili malizane. Sasa bado tuna bwana na.
Basi sawa, ungetamani siku moja utajiri wako uje kuwekwa wazi kama hivi na mali zako kama ambavyo Diamond ametangazwa na ile jarida ambalo limetoka. Wanakuona kwenye moja ya mastaa wa kike wenye pesa kubwa wenye
Benki ndio huwa zinasema. Kwa sababu ndo tunapohifadhi pesa. Mimi sio mtu wa kuji mwambafai. Mimi huwezi kunijua kama nina hela au sina. Si unanielewa? Yaani tunaishi mule mule kama mnavyoniona. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye sio hivyo. Ila benki ndo zitasema zenyewe kwamba huyu dada jamani anatakiwa kupewa heshima yake. Basi sina kingine.
Ina maana kwenye benki sasa hivi kuna kama bilioni ngapi?
Semaje? Benki wanatakiwa wewe ndo wanatakiwa kutoa ripoti, sio mimi.
Wenye kuelewa wameelewa dada.
Ah, basi hivyo tu yani.
Asante.
Haina noma.